Hello, mambo vipi? So kwa majina naitwa Sam Ramadhani. Je, unahangaika jinsi ya kuandika maandishi yaliyolala katika caption yako kupitia WhatsApp au unahangaika jinsi ya kukoleza maandishi yako ukitaka kuandika headline au unapata changamoto ya kufuta maandishi ya kufuta, labda ukitaka kuandika ofa ya bei ya product zako na utaka ucancel uandike bei ofa mpya ya bei. Kama jibu ndio, basi video hii ni kwa ajili yako. Kwa naomba ukae na mimi kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. Utaenda kujifunza jinsi ya kuandika maandishi yako ya kuolee wino, jinsi ya kujifunza maandishi yako ya kuolee wino, na pia utapenda kujifunza jinsi ya kufanya maandishi yako ya kuolee wino na pia ya lale. Na then kisha utaenda kujifunza kupitia video hii utaenda kujifunza jinsi ya kukoleza, jinsi ya kufanya maandishi yako ya lale. Na kitu cha mwisho kabisa, katika video hii utaenda kujifunza jinsi ya kufuta namba, maybe labda unatoa offer ya kitu labda kwa bei, kwa kawaida bei yake na kwa hiki hapa, lakini kwa bei ya mpya ambayo ni offer labda itakuwa bei hapa na cancel ya zamani. Basi utaenda kujifunza jinsi ya kufanya hivyo. Kwa hiyo ngoja tuanze kuanzia jinsi ya kuelekeza kuhusiana na hatua, utaenda kujifunza jinsi ya hatua kwa hatua jinsi ya kufanya hivyo. Okay, let's get started. So ukiwa katika uwanja wako wa WhatsApp kama hivi, kitu unachotakiwa kufanya, utaenda kwenye moja kwa moja kwenye uwanja wako wa kuandika caption hapa, wa kuandika caption hapa, kisha uta click kwenye uwanja wako. Gosha click hapa, labda unataka tunaanza na jinsi ya kuandika maandishi yako ya kuolee wino kama hayo uliyoyaona hapa kwenye hiyo background. Kitu unachotakiwa kufanya ukiwa katika uwanja wako hapa, utaenda moja kwa moja kwenye namba ili kupata alama ya nyota. Kwa unaanza na alama ya nyota, alafu unaandika maandishi yacho na maandishi yako, kisha mwisho wa maandishi unaandika alama ya nyota pasipo kuachia nafasi ili maandishi yako yaweze kukolea. Maybe kama hivi. Kwa unaanza na alama ya nyota kama hivi, alafu then utaandika maandishi yako, labda mafunzo bure. Unaona, mafunzo bure. Okay, labda mafunzo bure. Kuna toa nyota hii. Sorry. Mafunzo bure. Kwa mwishoni namalizia na alama ya nyota. Mafunzo bure. Umeona eh? Hata ishakolea. Kwa hiyo ni hatua ya kwanza. Na hatua ya pili itaenda kuelekeza jinsi ya kufanya maandishi yako ya kuolee wino na pia ya lale. Kwa hiyo how do you need to do that? Kitu unachotakiwa kufanya hapa, kitu unachotakiwa kufanya, kwa utakuja utaenda moja kwa moja katika zile symbol zako. Kwa hiyo utaanza na alama ya nyota, alafu then utakuja kwenye alama ya kama kialama fulani cha toa ambayo itakia kilale chini kabisa, ambapo uta click hapa kwenye kialama chako, alafu then nikisema then namaanisha kisha, usiachie nafasi, unaona. Alafu utaandika caption yako unataka kuandika, na mfano mimi mafunzo bure. Unaona? Kwa hiyo kisha maliza kuandika mafunzo bure, usiachie nafasi, unaandika alama ya kile kialama cha kulala, alafu then utakuja na nyota. Kwa hiyo hapa, hiyo ni hatua ya pili. Ya kutaka hapo ni mafunzo nani, maandishi yako ya lala na pia kuolee wino. Lakini then unasema labda mimi nataka niandike maandishi yangu ya lala tusitaki kuolee wino. Umeona? Kwa hiyo how do you need to do that? Kwa hiyo kitu unachotakiwa kufanya, utarudi moja kwa moja kwenye kuandika caption yako, utaenda kwenye kile kialama cha kulala. Kwa hiyo hakikisha unakishikilia hii kialama kwenye kialama hiki hapa ili kilale upate kialama kama hiki hapo. Alafu then utaandika maandishi yako mafunzo bure. Alafu then utaandika caption chako, utashikilia hapa upate kialama cha kulala. Umeona eh? Kwa hiyo ni hatua ya tatu. Na hatua ya mwisho Na hatua ya mwisho ni kutaka ufute labda unataka ufute maandishi yako, let's say kama kitolea mfano labda kuna kitu ambacho nakitoa kwa kawaida katika template yako, labda kuna kitu unataka uandike swala la price, labda nikisema price namaanisha bei.
Kibao kinaitwa Masasi kutoka kwao kundi hilo la Orchestra Shamashama ambalo lilikuwa linaongozwa na mwanamuziki Mo Elungu ambaye ndio huyo akiimba sauti ya tatu katika kibao hiki.
Labda kwa kawaida programu yangu huwa naiuza labda bei fulani, labda mfano programu yangu programu yangu programu yangu
Yupo vilevile mwanamuziki Mbona Mobutu Samba.
programu yangu
Huyu alikuwa anaimba sauti ya pili na sauti ya kwanza anaimba Mambo Leo.
programu yangu naiuza huwa
Mwanamuziki sauti Itakapotimia saa 4 kamili utasikiliza UFM habari, lakini kipindi ambacho kipo hewani hivi sasa ni Sunday Lumba kutoka UFM kupitia masafa ya 107.3.
huwa nauza. Kisha utakuja na kama unataka kuweka nani ya kole wino t
Sasa tumalizike hapa awamu ya kwanza ya kipindi hiki cha Sunday Lumba kwa kusikiliza utunzi hapa wa mwanamuziki Mo anakuambia Vicky Shama akiwa na kundi lake hilo la Orchestra Shamashama, anaimba na kucharaza gitaa la solo.
30 maybe, tutolea mfano. Hapa sawa. Lakini hatutokuuzia kwa bei hii, lakini hatutokuuzia kwa bei ya T shillings. Kisha unakutana unakuja kwenye kia alama hapa kwenye 1 plus hapa kwenye kiapa cha 1 slash 2, 1 slash 2, yani 1 mkwaju 2. Uta click hapa ili upate kile kisembo cha kufuta. Uta click hapa alafu then utaandika namba yako ambayo maybe 30 30. Kisha tena utarudi moja kwa moja tena kule kwenye kile alama ambayo ni 1 ratio 2, 1 plus 2, 1, so 1 plus 2, 1 slash 2, yani 1 mkwaju 2. Uta click hapa kupata kile alama. Kwa uta click hapa alafu then utakuja uta click, utarudi moja kwa moja kule, utakuja uta click na star kutoka kule. Okay, right. Okay. Kwa hivyo maanake tayari unakuwa tayari ushafuta maandishi yako. Kwa hiyo nashukuru kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. So natumai umegain kitu kwa kupitia video hii na I hope video hii itakuwa msaada kwako katika uandikishaji wa kuandika caption zako, kutaka kuweka kuandika maandishi yako ya nani ya kule katika headline au kutaka kuandika labda kikosi kimaandishi yako yalale au ukitaka kufuta maandishi yako. Kwa I hope nimekuwa video yangu itakuwa msaada kwako kama ulikuwa struggle na wewe kwa ku apply his technique. Kwa hiyo asante sana kwa kuwa nami kuanzia mwanzo wa video hii hadi mwisho wa video hii. So najua utakuwa umegain kitu kwa kupitia video hii. So asante sana na tutaona katika video ijayo. Talk to you soon. Peace.